Nimetumwa ujumbe, kilichonileta ni ujumbe, acha maneno mengi.
Ah, una haraka gani mlembo? Wajifaa una haraka na vita. Wewe ukifa unafaidika na nini?
Mimi nimejitolea kufa na kupona kwa ajili ya nchi yangu.
Hata mimi nimejitolea kama wewe, nimejitolea kufa na kupona kwa ajili yako. Hebu niambie kwanza, hawa washenzi tunawapiganisha vipi ili sisi tupate nafasi tukae chini tuongee mambo yetu ya kimapenzi?
Hivi uko hapa kutetea vita au kuchochea?
Nitetee vita, nitazaa nayo. Hebu eleweka bwana.
Muda wote huo anaongea nini? Wakati ni kitendo cha kubadilishana tu barua, ndo aongee muda wote huo? Afande, huyu mtu akili zake sio nzuri na hatuwezi kusogea, watajua tunataka kumshambulia mtu wao. Kwa hiyo tusubiri tu.
Hawa wanaongea nini? Mbona Komando Jessica azidi kuchelewa au amemteka? Au mpaka nikuimbie na nyimbo? Haya, mpenzi we, roho yangu we, kwako sijiwezi, nimedondoka kwako. Jamani, hebu nikubali bachana mambo ya vita. Wewe ni mwanamke, usijifanye hivyo mkakamavu, mkangali mkangali wakati kitandani mdebwedo. Jamani,
Hivi wewe ni mwanajeshi kweli? Mwanajeshi gani wewe?
Ni wa kuokota, nina siku moja kambini. Alafu yule binti aliyeshika pale bunduki, yule Black Beauty, yule mlembo mlembo, naye ni askari. Hebu nenda kamuite, mwambie yeye ndo hajachukua ujumbe, wewe urudi ubaki huko huko. Mwambie hajachukua ujumbe, la sivyo siutoi.
Shogangu, mbona sijakuona ofisini? Shogangu, sipo sawa na Yombo nishamtimua zamani sana, mpaka nguo zake ameziacha. Nishamisi lakini Yombo jamani. Shogangu, hao ni mapito tu yatapita, hao ndio mambo ya wanaume.
Ah, pale kuna kitu mkuu. Kwa nini mtu wetu haji? Komando Jessica, kuna usalama hapo? Salama kinga hiyo unaitaka au? Hebu tulia tutafute mapenzi. Wewe kumbatia bunduki na hizo ndevu kasi simizo amejilundika. Unasemaje wewe? Kanye uyale.